Yo, mambo vipi ladies and gentlemen, it's another beautiful Thursday with your boy Kim. Na leo katika On The Mic tuko na mkali wa mavazi ya asili kama unavyoweza kumuona, MAKEKE. Bana MAKEKE, mambo vipi?
Poa kabisa mzee.
Mambo yanaendaje?
Yeah, good, good, good.
Yo MAKEKE, tunaona uko ndani ya vazi la ungo na limeonekana mara kadhaa katika mitandao mikubwa ya kijamii. Tunataka tujue kwa nini ungo na nini sababu ya ungo na inaitwaje?
Yeah, ni ungo kwa sababu ndicho kitu pekee ambacho nimeona ni maarufu sana katika jamii zetu, kinafahamika na kila mtu kati ya Tanzania wote zaidi ya milioni 56 tunaujua ungo, kaya zote Tanzania zinaujua ungo, makabila yote Tanzania yanaujua ungo. Yeah, so nikaona nitumie ungo kutengeneza vazi ambalo litatuunganisha Tanzania wote kuwa wamoja, kama lugha ya Kiswahili inavyotuunganisha makabila yote kuwa wamoja. Unajua Tanzania tuna makabila zaidi ya 125 na kila kabila lina utamaduni mkubwa na wenye nguvu sana. Basi kama kutumia kitu kimoja ambacho kinatuunganisha wote, na hili vazi linaitwa Lupa Hilo, na Lupa Hilo maana yake shujaa. Ukishavaa tu hivi mwenyewe unajiona tu kama shujaa. Ndio maana nikaweza kupanda mlima Kilimanjaro na kufika Uhuru Peak kwa sababu ya
Noma sana, noma sana. Na kama ulivyosema kwamba vazi lako linamaanisha ushujaa, na tumeona mashujaa wengi wa Tanzania wameweza kuvaa vazi lako, akiwemo msanii mnguli kabisa Diamond Platnumz. Tumeona katika wimbo wake wa The One, madancers wake wameweza kuvaa. Na nilikuwa nataka kujua kwa kifupi tu kidogo kwamba ilikuwaje Diamond Platnumz, kwa nini Diamond Platnumz, nani aliyeanza kumapproach mwenzie na ilikuwaje on the set? Unaweza kutupitisha briefly kwa hilo?
Kikubwa kizuri zaidi au kibaya amba mimi sikuwepo kwenye sets, nilimwachia mtu wakati naonana na Diamond. Kesho yake nilikuwa mimi nasafiri naenda Cape Town. Kwa hiyo nikamwachia mtu aweze kunisimamia hii kazi, aweze kufanya naye. Lakini kitu ambacho kwamba kabla ya kufanya hicho kitu, mara kwanza nilianza kufanya kazi na Harmonize, nikaja kufanya kazi na Queen Darleen, tukafanya photoshoot nzuri sana ya mavazi ya ungo na ilikuwa nzuri sana, na Queen akawa ni Lupa Queen, Lupa Hilo Queen akawa shujaa mmoja hatari sana kwenye picha zake. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vipo na vinaonekana. Yeah.